Mamlaka ya Hifadhi ya Taifa ya Ziwa Manyara TANAPA kwa kushirikiana na Mamlaka ya Wanyamapori TAWA na Taasisi ya Utafiti ya Wanyamapori nchini TAWIRI wamechukua jukumu la kuwaondoa wanyamapori waliozagaa katika makazi ya watu katika kijiji cha Migungani B ndani ya pori tengefu la Mto wa Mbu mkoani Arusha. Wanyama hao wamekuwa wakileta hofu na ghasia ndogo ndogo kwa wakazi wa kijiji hicho na mara nyingine kufa kwa kukosa lishe bora na kupelekea mamlaka husika kuchukua uamuzi wa kuwahamishia katika hifadhi ya Tarangire.
Zoezi hili la kuhamisha wanyama linakwenda vizuri, angalau lina changamoto kama mlivyoziona. Leo ni siku kama tuna wiki leo tunahangaika, na kwa sababu wanyama sio binadamu, wanakimbia, wanafanya nini, lakini zoezi linakwenda vizuri. Changamoto ni jambo la kawaida. Sisi kama watu wa hifadhi tunaendelea kujitahidi kuhakikisha kwamba wanyama wote ambao wameingia kwenye makazi ya binadamu wanaondoka ndani ya siku 14 zijazo. Nadhani kila kitu kitakuwa tayari.
Mpaka hivi sasa tumeshakamata na kuhamisha wanyama takriban 200 kati ya wanyama 270. Kwa hiyo tunaona kazi yetu inakwenda vizuri, na kwa leo hii tulikuwa na zoezi la kukamata wanyama aina ya punda, punda milia, na mpaka sasa tumeshakamata wanyama wa 8 ambao wako kwenye lori hapa, na tumewapa dawa ya kuwazindua na tumehakikisha wote wamesimama wima. Kwa hiyo tuko tayari kuanza safari kuelekea hifadhi ya taifa Tarangire ambako ndio tunakwenda kuwateremsha wanyama hao.
Naitwa afisa uhifadhi mwandamizi Rehema Kaitila, nasimamia ikolojia hifadhi ya taifa ya Ziwa Manyara. Hifadhi ya taifa ya Tarangire na hifadhi ya taifa ya Ziwa Manyara ziko kwenye mfumo mmoja wa ikolojia. Kwa hiyo hifadhi hizi zina mwingiliano mkubwa na wanyama wanaopatikana hapa na wale wanaopatikana Manyara wanafanana kijenetiki. Kwa hiyo baada ya kufanya survey tuliona Tarangire itakuwa na sehemu nzuri ambako wanyama watakaa kwa uhuru kwa sababu kuna eneo kubwa, na katika eneo hili la Matete kuna mto ambao una maji hadi kipindi cha kiangazi. Kwa hiyo wanyama wakifika eneo hili hawatapata shida ya kupata maji pamoja na malisho. Ni mategemeo yetu kwamba wale waliotoka Mto wa Mbu wataungana na hapa na watakuwa kwenye mzunguko mmoja. Na ili kuweza kulielewa hili vizuri, wanyama watafungwa kola maalum kwa ajili ya kufuatilia mienendo yao na kuangalia afya zao baada ya kuwaleta eneo hili. Kwa hiyo watafungwa kola za GPS na itakuwa rahisi kujua wako wapi, wanafanya nini na wanaendeleaje na afya zao.
Mimi kwa majina naitwa Pascalina Danieli, mkazi wa Migungani B. Mimi mwenyewe nimefurahia kwa sababu sio vizuri wanyama kukaa na binadamu, kwa sababu ni hatari kwetu sisi na vitu vingine. Kwanza wanaharibu mazao, unaweza kaleta hatari yoyote ile nyumbani. Alafu wanyama sio punda tu, kuna kiboko, kuna tembo. Hawa ndio hatari kabisa kwa sisi binadamu, hatutakiwi tukaa nao. Wanatakiwa wanyama wakae sehemu yao husika, ambapo wanatakiwa waende kule hifadhini. Sasa wanyama wamekuwa wengi sana huku, ni kitu ambacho hakifai. Mi vile vile nimependelea sana ili zoezi lenu. Hawa wanyama walikuwa hawakai huku, wanyama hawa walikuwa wanakaa hifadhini. Walikuja huku kwa sababu ya ile mvua iliyonyesha kubwa sana, makazi yao yale yakajaa maji, ndio wanyama wakaja huku kwetu. Wanyama hawa walikuwa hawakai